Wakristo wanaposherehekea sikukuu ya Krismasi kote duniani, hali ni tofauti kwa wakazi wa Israel ukanda wa Gaza na vilevile pamoja katika eneo la West Bank. Huku idadi ya vifo inapozidi kupanda kule Gaza kutokana na mashambulizi ya Israel, uchumi wa Israel umepata pigo. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Alex Kiarie na kutiwa sauti na Ali Manzu.
Israel imejibu shambulio la Oktoba 7 la Hamas kwa hasira za mkizi. Raia wengi wamefariki huku jamii ya kimataifa ikitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo ili msaada uweze kuwafikia waathiriwa. Japo Israel inadai kuwa imeangamiza maelfu ya wapiganaji wa Hamas, idadi kubwa ya walioangamia ni raia. Israel imewatuma wanajeshi wengi wa mapigano hayo katika historia ya taifa hilo. Wanajeshi walio vitani ni 4% ya jumla ya idadi nzima ya taifa hilo, ikiwa ni watu milioni 9.8. Wakati vita hivi vilizuka, mataifa mengi yalisitisha safari za ndege kwenda Israel. Hadi sasa ni idadi ndogo sana ya ndege zinazosafiri kwenda mji wa Tel Aviv. Mbali na viwanda, sekta ya ukataji na usafishaji wa almasi pamoja na teknolojia, utalii ni kitega uchumi muhimu kwa taifa hili la Mashariki ya Kati. Lakini vita vinapozidi kunoga, maeneo ya kihistoria, kidini na hata fuko za kupendeza za Israel zazidi kuwa pweke. Katika msimu wa Krismasi, watalii na waumini wengi hasa wa dini ya Kikristo na Kiislamu huzuru Israel na eneo linalomilikiwa na Israel la West Bank ili kujionea na hata kugusa yale wanayoyasoma katika vitabu vya kihistoria au dini. Hata hivyo, mwaka huu mambo yamekuwa kangaja. Ni watu wachache sana wanaozuru maeneo haya ya kihistoria. Doron Wilfanda ni mwelekezi wa watalii.
About 50% of our exports are based on tech. And the tech companies always need more cash flow and investments. In investment, investors, my son is now in the reserves, my oldest son, was involved in 3 startups. It looks like all 3 of them will not survive the war.
Maduka mengi ya vinyago na vito vya kumbukumbu yamesalia kufungwa, huku biashara ikisesereka. Wachache waliofungua biashara zao wana wimbo wa madhila.
There is no tourist at all, my friend.
Yes.
Very bad business.
But business is bad?
Yes, business is bad.
No sales?
No sales.
For how long have you been doing this business?
Oh, 36 years.
36 years.
Yes, I'm getting old.
Punde tu baada ya shambulizi la Oktoba 7, familia nyingi zilizokuwa zikiishi karibu na mpaka wa Gaza zilihamishwa. Kutokana na tishio la Hezbollah, watu zaidi ya 80,000 pia walihamishwa kaskazini mwa Israel. Wengi wa wale waliogura makazi yao sasa wanaishi katika mikahawa ya kifahari mijini Tel Aviv na Jerusalem. Serikali ya gharamia hilo. Wengi wa wanajeshi walio vitani kule Gaza ni wafanyikazi wa kampuni na asasi tofauti. Wakiwa vitani, serikali ya gharamia mishahara yao. Kuna uwezekano wa Israel kuendeleza vita na Hezbollah kule kaskazini baada ya Gaza.
We can't take the risk that Hezbollah will do on the Lebanese border what Hamas did in the south. So we've evacuated a couple of kilometers away from the border, and those people have been now nearly 3 months away from their homes.
Yeah.
The The last war with Hezbollah, the first war with Hezbollah, 2006, ended with Resolution 1701 of the Security Council. That resolution said that Hezbollah must be north of the Litani River, and the only armed forces south of the Litani River must be the Lebanese armed forces. Hezbollah systematically violates that resolution and treats it as a dish rag. They have so much contempt for the UN peacekeepers who were there that they even fired missiles, I think the closest was about 20 meters away from a UNIFIL peacekeeper compound in Lebanon. They fired hundreds of rockets and UAVs and mortars at Israel in the last month. We have been responding forcefully, and for 2.5 months we have been warning, we do not want to fight a war on two fronts. If forced to, we will, and we will win. Hezbollah will be making the mistake of a lifetime, and the consequences for Lebanon will be severe if Hezbollah drags us into a full-scale war that we do not want.
Kila mwaka katika msimu wa Krismasi, mji wa Bethlehem huandaa karamu maalum ijulikanayo kama kuwashwa kwa taa za Krismasi. Huu ndio mji alikozaliwa Yesu kwa mujibu wa Biblia. Karamu hii huwavutia watalii na waumini kutoka kote ulimwenguni. Hata hivyo, mwaka huu hakukuwa na tukio hili. Hili lilitokana na vita vinavyoendelea sehemu ya Gaza. Uchumi wa Bethlehem hutegemea sana utalii kwa 70%. Karamu hii huupa mji kipato kikubwa zaidi kila mwaka. Mwaka huu hakukuwa na makundi ya watu kutoka dini tofauti pamoja na bendi ambazo aghalabu hulizunguka jengo la Manga mjini humo. Hili ni jambo jipya kwa wakazi wa maeneo haya. Hata hivyo, huenda mambo yakawa tofauti kulingana na mkondo wa vita vinavyozidi kuchacha.